Ana dukuduku limemkaa hapa, anaishia kuposti tu. Wewe unakaa kijijini kwao wewe.
Na amesema ataongea leo.
Utaongea leo? Atuambie bure twende live. Sisi kuongea leo sio vizuri, tutaongea negative.
Ali, kuna tofauti gani wa supu ya leo na supu ambazo wameshawahi kunywa nyuma?
Siku ya leo ni nzuri kwa sababu ni kushona mdomo. Kushona midomo.
Nisaidie kunishikia hapo.
Kwa siku ya leo ina utamu kama haijawahi.
Nisaidie mwanangu.
Ina tamu sana, ina feelings tamu kweli kweli. Ina hisia tamu. Ah,
Jabi. Nisaidie kunishikia hapo.
Leta ndimu. Kile kimoko kile ndimu hali. Kile kimoko leo. Ndio maana tumekuja ndimu nyingi hapa. Maana tumeona watu wanachafukwa. Kwa hiyo tumekuja na ndimu, ndimu kakashona umeona? Ndimu kakashombo ile.
Na leo slogan ni ipi naona?
Wewe mjinga nini?
Sio ongea leo sio vizuri.
Ongea negative mzee.
Kila siku nawapa ushirikiano. Leo tunaongea negative. Leo waandishi mmeona pale kuhusu supu. Sio kuongea sio vizuri.
Wewe unaamini supu ndio solution?
Hey!
Ali, ndugu yako tokea jana hajaposti chochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na vipi, simu umempigia?
Siwezi kuwasiliana naye.
Anaweza akanywa sumu.
Hapana, hawezi kupiga simu. Hawezi kupiga simu. Yaani leo ndo analipa kila neno alokuwa akilisema. Jana niliwapa kodi ndugu zangu wa mwisho. Nikawaambia mwindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi. Leo narudi napiga zangu supu na wawindaji. Wawindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho hata posti kitu leo mpaka kesho. Hamtaona posti. Aongee aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea. Jino tutaambia nauli ya jino kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila referee hamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila referee hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Toshe yule refa toshe yeye.
Ndio tumeshakubali. Mechi ijayo refari wa kati awe Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa. Iende sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube. Wajae na mashabiki wao. Hivi nyinyi angalieni. Unafika muda Master Gamondi anamuondoa Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji wao anamuingiza Kijiji.
Alwata.
Eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wa wawili sio kumkaba kipa wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga.
Hamna tena mtu wa kushika pale. Hapa utasikia.
Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Ni waandishi nyinyi. Waambieni waambie ukweli. Yaani wao wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinaumiza kwa mpigo. Waambieni waambie na watasema hii dukuduku lokaa hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana. Hii moja hii
Kuliko ile.
kuliko zile tano. Tano zile hazikuuma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Alafu tumewapa
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 imedondoka pale.
Wewe si nimekwambia? Nimekwambia tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nipa ahadi tatu kwamba Kariakoo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia muulize, yes hawatashinda. Nikamwambia mechi ya 9 watachezea, tutaweka gap. Ikawa sina ile pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kufika na Yanga. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana. Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikia kuongea sana.
Utaongea negative baba.
Naongea negative kuhusu nyama zangu. Hapo lipo. Na.